Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Juliana Obedi mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa kitongoji cha Majengo, kijiji cha Magugu, wilayani Babati mkoani Manyara, amefariki kwa kung'atwa na nyoka baada ya kushindwa kulipa kiasi cha shilingi 150,000 kwa ajili ya matibabu. Akizungumzia tukio hilo, mume wa marehemu aitwaye Obedi Meiguyan Laiza mwenye umri wa miaka 50 amesema mkewe aling'atwa na nyoka Disemba 15, 2024 alipokuwa anachuma mboga, ambako alimpeleka katika kituo cha afya cha Magugu, lakini alishindwa kutibiwa baada ya kushindwa kulipa kiasi cha fedha ambacho aliambiwa alipe ili apatiwe matibabu, hali iliyomlazimu kwenda kutafuta kiasi cha shilingi 130,000. Lakini baada ya kuleta pesa hiyo, mkewe alianza kupatiwa matibabu na alifariki baada ya kuchomwa sindano ya kuzuia sumu.
Kwa majina naitwa Abednego Obedi, ni mtoto wa kwanza wa Obedi Migwani. Ni mamangu ni mtu aliyefariki. Lakini alikuwa yani ni kama hajisikii vizuri. Alikuja akaniambia, mbona ukiangalia mikono yangu iko sawa kweli? Nikamwambia mbona hapana, iko sawa. Akaniambia mbona, mimi nikaona imevimba. Nikamwambia kama ni kweli imevimba. Akaniambia nimeng'atwa na nyoka. Nikamwambia nyoka? Akasema eh. Akaniambia nenda kamuite baba. Kaenda nikamuita baba. Nikamwambia mama ameng'atwa na nyoka. Akaniambia eh. Akaniambia hebu angalia hapa hivi. Akaniacha sana sana, akasimamia mabati. Jioni akaja akaniambia mama amesha aga dunia.
Mimi huyu ni babangu mdogo na yule aliyefariki ni mamangu mdogo. Kwa tukio hili kama familia tumepokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa majonzi makubwa, hususan kwa historia jinsi alivyofikishwa pale kwa watumishi wa umma ambao ni wa idara ya afya. Tulitegemea kwamba ungekuwa kimbilio au ungekuwa msaada kwetu, lakini badala ya hapo ikawa tofauti, kwamba ni watu ambao wametanguliza fedha badala ya kutanguliza utu binadamu. Kwa hiyo kama familia tunalaani vikali hili, na kwa maslahi ya watu wa Magugu hapa, naomba serikali ichukue hatua kwa hili ili haya machaka mengi sana kwenye mji, maana inaonekana ni mji mpya huu, manyoka wako wengi tu. Watu wajue kwamba sumu ya nyoka ni hatari. Sisi tumepoteza leo ile mama yetu, tumempoteza. Hatutamani tuendelee kuwapoteza watu wengine kizembe kiasi hichi, na nashauri tu DMO mkuu ambao ni mganga mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji wa mji wa Babati kwa wilaya ambayo ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wachukue hatua dhidi ya wazembe kama hao, watendaji wa serikali wa chini wazembe kama hao wachukuliwe hatua.
Nikamwambia kama wewe huwezi ukanisaidia. Akaniambia yani kama ulivyoambiwa ni ndivyo ilivyo. Kamwambia sasa naomba basi ahudumiwe, kama kuna uwezekano wa kupewa huduma ya kwanza apewe basi huduma ya kwanza, kama itawezekana nimpeleke Snake Park. Akaniambia daktari yuko hapo, ongea naye amhudumie kwa huduma ya kwanza, akimaliza akupe rufaa umpeleke huko Snake Park. Akakata simu. Nikaendelea kumpigia, hakupokea. Nimepiga zaidi ya mara 6 hapokei, mpaka mke wangu alipokuja kukata roho hakupokea tena simu yangu. Sasa baadaye nikatoka nikaenda nikachukua, nikamwambia ngoja nikatafute hela, nikaenda nikachukua hela, senda mbali, nikachukua hela 130,000, wakati walishachukua 6,000. Nikawapelekea nikamwambia hii hapa, wakapokea wakahesabu, wakapigiana simu, wakasema kwamba amekuja na 130,000, inakuaje? Wakasema kwamba mhudumieni. Yule akaniambia baba, twende tukachukue dawa. Tukaenda, akafungua store, akaingia akachukua dawa, akaniambia ndio hii, twende wodini. Tukaenda wodini, akaanza kukoroga dawa, ananiambia nenda kapate taratibu ya hiyo hela iliyobaki. Nikakataa, akanilazimisha, nikakataa. Akaniambia ina maana kwamba tuamini? Nikamwambia nawaamini, hamna shida. Akaniambia ondoka basi ukapewe taratibu, nikakataa. Wakakoroga ile dawa wakamaliza, wakaingia nayo wodini, nikaingia nao, wakamchoma mama, wakamchoma, wakamwambia unajisikiaje? Mama akasema anajisikia vibaya. Imefika wapi? Akamwambia nasikia imefika huko. Akamwambia ndio inanyonya sumu. Wakasukuma kidogo, baadaye wakasukumia yote. Waliosukumia yote wakatoa ile sindano, nikaona hali ya mama imebadilika ghafla. Akaanza kuniambia baba Abednego, niombee, niombee. Nikamwombea, akamwambia sema sitakufa bali nitaishi. Akasema sitakufa bali nitaishi mara mbili. Akaacha kusema hivyo, akawa anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu usiniache. Ghafla akakata kauli, akaanza kukoroma.
Kaanza kurusha miguu. Nikawauliza, yaani ndio mke wangu ameondoka kwa namna hiyo? Akaniambia hapana, usiogopa, atapona. Nimesimama tu pale, wakawafukuza watu nje, wakanifukuza na mimi nikakataa kuondoka. Watu wakatoka wote. Baadaye wakatoka na wao wakarudi, wakaja wakawasha hii mashine ya oxygen, wakamwekea puani, wakaanza kumpima sijui na pressure, wakaleta kamashine kidogo akamwekea kidoleni, wakaanza kumhangaikia kumhangaikia kumhangaikia, wakaniambia ondoka, nikakataa kuondoka. Baadaye nikaona tu mmoja akapanda juu, akaanza kumkandamiza hapa kama kumchua. Nikamwambia mwacheni, hawajasikia, wakamchua wakamchua, akashuka. Akaniambia ondoka baba, nikakataa. Wakaondoka, wakaenda wakaleta ile kitu cha kufunika, wakafunika ile kitanda, wakaja na shuka nyeupe wakamfunika. Akaniambia ondoka nje, nikakataa kutoka, mpaka wakaondoka wakaniacha pale. Baadaye ndio nikaja kutoka mwenyewe.
Mimi kwa majina naitwa Noah Amos. Nilipokea tukio hilo kwa mshtuko mkubwa sana, lakini taarifa nilipata asubuhi. Haya yanayozungumzwa ni kama nilivyohadithiwa mimi, hakuna nilichokuwa nimekishuhudia. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba haya yote yaliyotokea yanayozungumza mume wake marehemu na mtoto, mimi sijakipenda kama ndivyo ilivyo. Silipokei kama mwenyekiti wa hichi kijiji. Kwa kweli inasikitisha na inaumiza, na kama ndivyo ilivyo itabidi sasa tuchukue hatua zingine, kwa sababu kama mtu anawaishwa pale, mtu ahudumiwi, sio vizuri. Lakini mimi mwenyewe nimekusikia kama wewe unavyohadithiwa hapo jana, nipata taarifa asubuhi. Mimi nilipofika hapa ni wasiliana na daktari mkuu, akaniambia mwenyekiti, mimi niko safarini, tukio nilisikia jana, lakini daktari wa zamu alikuwepo, akaniambia ataendelea kulishughulikia, lakini sikuweza kupata taarifa yoyote nyingine. Na niseme tu kwamba mimi uchaguzi kwa tarehe 27 mwezi wa 11, huko nyuma mimi siwezi kujua, lakini tukio la kwanza ambalo nimelipokea kwa masikitiko makubwa, mgonjwa wa kugongwa na nyoka mpaka nafariki ahudumiwi, nitaendelea kulifuatilia. Sina majibu kukupa.
Kumbuka nilikuwa kwenye maeneo, nimetoka kwenye ibada, nikaa nimeona kuna simu imenitafuta. Baadaye sasa sikumbuki kama yeye nilipiga ile simu au yeye alinani. Baadaye ilikuwa jioni jioni. Alivyonipigia akajitambulisha, nafikiri kama vile alikuwa anataka kuthibitisha je hicho kitu ni, nikasema ni kweli waga wanatoa 150,000 kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Lakini nikamwambia sababu naomba nikusikilize, unataka tukusaidie kitu gani? Ni kwamba labda aendelee na huduma alafu labda hizo clearance baadaye au nini? Yeye baadaye akasema mimi kwa sababu nimeona hapa zinalipiwa, mimi nataka niende Snake Park ambako ni bure.
Ndio.
Ndio baadaye nikamuuliza tena swali, huyo mgonjwa toka ameng'atwa na muda gani? Kwa sababu mara nyingi mgonjwa aking'atwa na nyoka mwenye sumu kali huwa hawezi kusurvive zaidi ya nusu saa, ila kama imeshapita nusu saa na kuendelea tunakuwa na matumaini, maana tushahudumia wengi pia.
Ndio.
Hasa mimi wakati namuuliza sasa, unataka nikusaidie kitu gani, na mimi niko nje ya tukio na eneo lenyewe husika. Yeye akasema mimi nataka niende Snake Park. Mimi nikasema sasa mimi siwezi kusema sababu niko mbali, naomba uongee na ambao wako hapo, kwa sababu mara nyingi hata kama wakikwama kuna jambo lililozidi wao wanaweza wakapiga simu wakasema jamani kuna 1 2 3. Ndio baadaye akasema mimi siwezi nikajaji kwa sababu simuoni mgonjwa, kwa hiyo siwezi kusema chochote. Nikasema hata kama umekwama hela wewe sema tu kama kuna changamoto yoyote huduma zile. Akasema mimi nataka niende mpaka kuna kule ambako hawalipii hela. Nikasema ole basi hilo jadiliana na ambao wako hapo ili muone linakuwaje. Kwa hiyo tukawa tumeachana kwa sura hiyo, hawakunirudia. Na wao kama wamekwama jambo waga wanapiga simu wananishirikisha. Kwa hiyo na mimi nitafuatilia hilo nijue, sababu uzuri kama kwenye mfumo umesajiliwa inaweza inaonyesha kabisa mgonjwa alisajiliwa saa ngapi, alifika saa ngapi na amehudumiwa saa ngapi. Kwa hiyo kupitia mfumo pia na mimi naweza kujiridhisha. Sababu pia kuna wagonjwa wanaweza wakaja akasema nilifika labda saa 3 asubuhi nikahudumiwa saa 8. Mimi naenda naingia kwenye mfumo. Ule mfumo wetu sisi unaonyesha alisajiliwa saa ngapi na amemuona daktari saa ngapi, labda kama alienda maabara kwenye vipimo saa ngapi na alipewa dawa saa ngapi. Kwa hiyo nao pia unaonyesha ule mfumo wetu.